Nimefurahi, nimeshukuru kutajwa kwenye orodha ya wanawake Afrika ambao wana mchango kwenye jamii yao. Imenitia moyo na imenipa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana. Siwezi kusema, naweza kusema Mungu tu ananijalia, lakini pia kwa sababu na kazi zangu nyingi nazihamasisha na nazifanya kupitia kwenye mitandao pia. Kwa hiyo nadhani inakuwa na uwezo kufikia watu mbalimbali na kuona nini ambacho tunafanya katika wilaya yetu ya Kisarawe. Kwa sababu tu ya nafasi ambayo ninayo hivi sasa kama mkuu wa wilaya ya Kisarawe, kwa hiyo nitaitumia hiyo fursa kwa eneo la utawala ambao limekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia kupata nafasi zingine baadaye, then itakuwa nitapata wigo mpana zaidi wa kufikia watu wengi zaidi. Lakini kwa sasa nitaendelea kutumia hizi fursa na kuzileta katika wilaya ya Kisarawe ambayo ndio wilaya ambayo nimeteuliwa kuwa kiongozi wake. Wajitambue. Mimi nasema kila siku, tambua wewe ni nani, tambua Mwenyezi Mungu amekupa karama ipi, na ukiweza kufahamu karama aliyokupa Mwenyezi Mungu itakusaidia kujitambua, itakusaidia kuweka mipango ya kuchochea ile karama ikawa na manufaa sio kwako tu, lakini zaidi kwa jamii inayokuzunguka.